الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله؟ قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق، إن كنت قلته فقد علمته، تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك، إنك أنت علام الغيوب. ما قلت لهم إلا ما أمرتني به أن اعبدوا الله ربي وربكم وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم، فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم وأنت على كل شيء شهيد.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wapenzi watazamaji wa channel yetu ya Straight Path, mimi ni ndugu yenu Ramadhan Kure bin Kaguo, na hapa nipo katika kaunti ya ni Kakamega manu Uasin Gishu.
Kakamega.
Kakamega County ni majirani na Uasin Gishu katika ile sehemu ya Kongoni Islamic Center. Alhamdulillah, siku ya leo ilikuwa ni siku ya hafla ya hawa vijana kuweza kutuambia walikuwa wanasoma nini na vile vile kufurahika pamoja wanapofunga shule. Hapa baadhi yao naona wamependeza mashallah. Labda tuweze kufahamiana, kila mmoja atuambie jina lake na alikuwa anasoma nini.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ismi Ibrahim Ekai. Nilikuwa nasoma hadith, madatul hadith.
Alafu huyu Ekai ni Mturukana. Waturukana wengi wanajulikana sio Waislamu. Ilikuwa kwaje mpaka ukaamua kusilimu?
Niliona Uislamu ni dini bora sana kwa dunia. Ndio maana nikakusilimu, wakanifukuza nyumbani, nikaamua tu kujitetea kwa dini yangu. Yeah.
Lakini alhamdulillah sasa hivi umejifunza dini.
Naam, nimejifunza dini, nimejifunza Quran, nimejifunza maneno ya Mtume Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nimejifunza maneno mengi sana katika dini ya Uislamu.
Naam.
Maneno ya unafiki, maneno ya uchawi, maneno mengi sana na kusoma Quran mostly.
Yaani unamaanisha nini katika Uislamu umejifunza uchawi?
Maanisha ushiriki kubwa. Usikue wewe ni Muislamu unaenda kwa unaamini mganga, unaenda kwa mganga na unajua tu Quran ni dawa ya kwa kila ponyo la kwa Uislamu.
Asante sana. Anajaribu kueleza, anasema katika Uislamu amejifunza mambo mengi sana ikiwemo hatari ya ushirikina. Yaani mtu kwenda kwa mganga, kwenda sijui kufanya nini, kwa wachawi. Uislamu unakataza mambo hayo. Kwa hivyo kama sio Uislamu asingejua kwamba kuna hatari au ni dhambi kufanya ushirikina na uchawi na kadhalika. Unaitwa nani?
Naitwa Khalid Yusuf.
Una miaka mingapi?
18.
Oh, shaanza kuwa raia mwema sasa. Na wewe?
Hassan Wafula.
Na wewe?
Bashir Esekon.
Alafu ati nani?
Bashir Esekon.
Huo ni Mturukana. Hebu taja hilo jina vizuri kwa sauti.
Bashir Esekon.
Esokon. Okay. Na wewe?
Rashid Shaban.
Rashid, tunafahamiana kweli?
Hatufahamiani.
Aha, bana sijakuona tena. Karibia, mbona mnakaa mbali sana? Na vile mko mmechangamka. Unaitwa nani wewe?
Muadh Yusuf.
Haji Yusuf.
Muadh Yusuf.
Oh, Muadh Yusuf. Wewe una miaka mingapi?
18.
18. Ukishachukua kitambulisho jua unakuwa Mkenya mzalendo. Na unaitwa nani?
Naitwa Ramadhan Hamis,
Ramadhan Hamis. Naona umri gani sasa?
niko na 16.
16. Ndevu ishaanza kutokea kidogo kidogo hapo. Karibieni haraka haraka tujuane.
Bilal Abubakar. Niko na miaka 16.
16. Okay. Alafu unapenda kuwa nani maishani inshallah?
Nataka kuwa ustadhi.
Ustadhi. Kazi nzuri.
Abdullahi Wafula.
Wafula huu ni watatu sasa, maana kuna Wafula yule avocado. Ndugu yake. Okay. Una umri gani?
16. Naam.
Asante. Na mwingine?
Jamal Abdallah.
Jamal Abdallah. Nani alipewa zawadi ya kuwa punctual? Yule ambaye anachunga wakati sana. Huyu, wewe ndio mtu wa punctuality.
Naam.
Hebu tuambie kwa nini unapenda kuwa punctual, kuweka sana wakati, kuchunga wakati, yani muda?
Juu swala ni muhimu kwa kila kitu. Chochote unachofanya labda ukumbuke swala. Huwezi fanya kama ulikuwa unafanya kazi ya shamba, huwezi kuweka kazi ya shamba mbele na swala imeshafika. Ndio maana nilikuwa napenda swala. Na mimi ndio nilikuwa nimechaguliwa kuadhini adhana ya fajr. Nilikuwa naamkanga mapema sana kuadhini adhana ya kwanza ndio watu waamke. Naam.
Kwa hivyo wewe unachunga swala wakati wa kuswali peke yake, ama ikifika ni kula uchungi wakati?
Hata nikikula nilikuwa nafuatilia kama tulikuwa tunafunganga hapa siku ya Jumatatu na Alhamisi, mi huwa caretaker huwa ananipatia yangu kando juu nizingatie adhana. Naam.
Wewe ulipewa zawadi ya nini?
Kuwa mtu mzuri,
Mtu mzuri? Kwana wengine si wazuri?
mwenye nidhamu, mwenye ako na nidhamu mzuri.
Ha? Oh, discipline. Hebu njoo tuambie nini maana ya discipline. Karibia hapa. Unapewa zawadi, utuambie nini maana ya discipline.
Kuwa mtu mwenye adabu mzuri, mwenye kuheshimu watu wakubwa.
Umehang?
Hapana.
Wenzake wanaambia huko nyuma acha kuhang. Kama DSTV ikiwa ni signal ni mbaya inaanza kuhang hang. Nani mwingine alipata zawadi? Wewe Wafula. Ehe, wewe ulipewa zawadi ya nini?
Kushika nambari la pili.
Atakushika nini?
Namba 2, namba 2.
Namba 2.
Naam.
Namba 2 katika nini?
Kwa madrasa.
Uko na hadithi yote unaweza kutuambia?
Naam. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, msema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake, annajimu tauba, kujuta ni kutubia. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Eti na wewe ulipewa zawadi ya kuwa nani?
Nambari ya 3
Namba 3 katika somo gani?
kwa darasa.
Darasani. Una hadithi yoyote ama uko na chochote unaweza kuambia watazamaji?
No. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake, man yarahu akhau bidhambi lam yamut hatta ya'malahu, mwenye kumwaibisha mwenziwe kwa ovu alilolifanya, basi naye hafi mpaka alitende.
Asante sana. Kuna mwingine ako na hadithi na ulipata zawadi ya hadithi?
Nilikuwa number 1. Naam. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema na Mtume rehma na amani ziwe juu yake, man kana yu'minu billahi, mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu, wal yaumil akhir, na siku ya mwisho, falyukrim dhaifahu, basi mkurimu mgeni wake. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mpenzi mtazamaji, kikubwa zaidi tena, pamoja na kuwa tulikuwa na hafla ambayo hatukuweza kuileta moja kwa moja au kufanya recording refu, ni kwamba niko hapa kwa ajili ya msiba wa ndugu yetu Muislamu aliyefariki Na ni mtu aliyesilimu katika mhadhara tuliofanya ama katika dawa tuliokuja kufanya. Alikuwa akiitwa Gilbert, kisha akasilimu. Na kwa sababu familia yake ni Wakristo, kumekuwa na sintofahamu. Kwa hivyo wamemchukua, wamemhamisha sehemu hii na kumpeleka katika mochwari. Kama mnavyojua hawa Wakenya wenzetu au hawa marafiki zetu, kama hujawekwa kwenye mochwari bado kwao wanaona hawajakufanyia haki. Kwa hivyo tuko hapa kwa ajili ya kufuatilia jambo hili, ama niko hapa inshallah nitashirikiana na mashekhe wa hapa inshallah tuweze kuhakikisha kwamba huyu ndugu yetu anazikwa Kiislamu ama tunampa heshima yake ya mwisho kulingana na dini ya Uislamu inshallah. Kwa hivyo tuweze kuwa pamoja inshallah na kushirikiana katika hili ili tuweze kuyafanikisha inshallah. Naam, mpenzi mtazamaji wa Straight Path, hapa tuko katika lile shamba ambalo tuliweza kupanda sukuma wiki na baadhi ya miti ya matunda. Hasa hawa ndo waliobaki wakimwagilia maji. Alhamdulillah, kulikuwa na kamvua mvua. Sasa nataka niwaulize vipi kuhusiana na hili shamba, mlionaje tangu tumepanda sukuma wiki mpaka zimefikia hapo, kulikuwa kwaje? Hebu tuambieni.
Ilikuwa mzuri, tulikula sukuma kwa siku 3 zikifuatana, zilikuwa kubwa kubwa zimetoa.
Ati kwanza unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Juma. Nilikuwa nasema hivi, hizi masukuma tunashukuru Mwenyezi Mungu amejalia kutuletea, zimekuwa kubwa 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 hivi na kufunika uso. Tumekula kwa siku 3 zikifuatana. Nashukuru Mwenyezi Mungu amejalia matunda zimeshika na hakuna yenye imekufa hata moja.
Ndio.
Ndio.
Na wanasemaje, sukuma wiki ilikuwa tamu?
Sukuma wiki ilikuwa tamu sana, tulikuwa tunamwagilia maji, tunavuna, tulikuwa tunakula na ilikuwa tamu sana.
Haya, nendeni mkale kwanza.
إذا ما اعترى القلب ظلم الهموم، إذا ما طغى الروح ليل الوجوه، إذا ما اعترى القلب ظلم الهموم، إذا ما طغى الروح ليل الوجوه، وهاجت شجوني وعم الظلام، وأضنت بأرجاء قلبي السموم، وهاجت شجوني وعم الظلام، وأضنت بأرجاء قلبي السموم، هرعت إلى رب هذا الوجود لأشكو جروحي ومر الهموم.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'du. Mimi kwa majina naitwa Sheikh Muhammad Hussein. Mimi ni imamu wa msikiti wa Jamia. Alhamdulillah, leo tuna furaha kubwa sana. Tumehudhuria hafla ya markaz na center ya orphanage ya Kongoni ambao inasimamiwa na watu ambao tunawajua na tunafanya kazi nao pamoja. Alhamdulillah, pamoja na kufanya mchango na harambee kwa ajili ya kusaidia mahitajio ya markaz hii. Tunashukuru na tunawaombea Allah Subhanahu wa Ta'ala awape tawfik ya kuendeleza markaz hii na kuweza kuwahudumia umma katika sehemu hii. Vile vile tumekutana na ndugu yetu Ramadhan bin Kuria. Tunasema Allah Subhanahu wa Ta'ala akupe tawfik kwa ile kazi unafanya. Shukran, jazakumullahu khair. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa majina Hamza Salim kutoka Nairobi. Lengo haswa ambalo limetufikisha hapa pamoja na wenzetu tumetoka Nairobi ni kwamba kuhudhuria Markaz Islamic Center Kongoni, kushuhudia kazi ambayo inatendeka hapa kwa watoto ambayo kwamba mayatima takriban wako watoto 50 ambao kwamba wako katika kituo kama hiki takriban, na alhamdulillah Kuna juhudi ambazo kwamba zinatendeka. Tumeona watoto na walimu na wazazi wanafanya kazi kubwa sana area kama hii. La muhimu kwa wakati huu, tumekuwa na changamoto kwa mara kwa mara, dawa inaishia kule town katika miji mikubwa. Saa kama hii ambapo tupo, kuna wale ambao kwamba wanahitaji kusilimu na wengine wamesilimu kulingamana na juhudi ambazo kwamba zinafanyika upande huu, haswa ndugu yetu Ramadhan Kuria. Hii ni mara yake ya pili kufika hapa au ni ya tatu. Amefanya kazi kubwa kusilimisha wengine, mpaka kuna wale ambao walikuwa wamefikia kujiita kwamba wao ni manabii. Aliwafikia akasema kwamba wao ni Mungu, lakini kwa taufiki aliposikia habari hizo alitukimbilia. Mimi upande huo ni kama mwenyeji, kwa sababu ni sehemu ambayo kwamba tumefanya kazi na ndugu zangu huko na ndio nyumbani, lakini ameweza kusilimisha hao, na kwa wakati huu ni kwamba habari zimetokezea kwamba mmoja wao amefariki, na bahati mzuri Ramadhani Kuria alikuwa yuko hapa na wazee. Kuna imamu Eldoret Jamia, mzee Shekhe Muhammad Ali kutoka Eldoret na wengine ambao kwamba tuko nao wasimamizi, mzee Yusuf Shabani, mzee Abdallah Masud. Ni kufanya fikra vipi tunaweza tukaenda tukaokoa mwili wa ndugu yetu ambaye kwamba amefariki kwa hali ya kuwa yeye ni mgeni katika Uislamu. Na hilo jambo pia ni la kheri, kwa sababu mtu amesilimu leo, kesho akafariki, ni dalili kwamba Mwenyezi Mungu akitaka kuongoza mtu anamuongoza. Hizi zimekuwepo na visa vingi sana kwa watu kama hao, wanasilimu siku hiyo hiyo Mungu anaweka. Ndio kuna hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuweza kwamba unaweza ukaishi katika Uislamu miaka na miaka ukafa ni kafiri, na unaweza ukaishi wewe si Muislamu, lakini dakika ya mwisho ukawa Muislamu. Sadaka, Mtume alisema ukweli. Hii ni visa ambavyo kwamba vimetokezea na tumeona. Kwa hivyo insha Allah, kwa hayo machache nashukuru insha Allah, wajazakumullah khair insha Allah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Tuko hapa Kongoni leo, Islamic Center for Orphans and Destitute Children. Tumekuja kwa mambo mawili. Jambo la kwanza ilikuwa ni kuhudhuria sherehe ya kupeana zawadi kwa watoto wa madrasa, na alhamdulillah tumeona ile kazi kubwa iliyofanywa na walimu wa class 1, 2, 3 ya madrasa ya hapa Kongoni, ambayo bado ni madrasa ndogo, lakini inaweza kufanya kazi kubwa. Tumesikia mafunzo ya kusoma Quran, tumesikia hadith, tumesikia pia mafunzo ya sera ambayo alhamdulillah, ukikumbuka ya kwamba hapa kwa uchache ni kilomita 20 kutoka Eldoret na ndani ya mashambani, basi alhamdulillah hii ni kazi kubwa imefanywa na ndugu zetu Yusuf Shaban na chairman wake Abdullah Shaban, kwamba wameanza kufanya kazi na hapa kunaonekana kuna dalili insha Allah kutakuwa na senta kubwa miaka ijayo. Kwa hivyo jambo la kwanza ni kwamba yeyote atakayesikia mwito huu atembelee hapa, ajionee mwenyewe ile kazi inayofanyika. Maana sisi tulipopata uwalishi, mimi na imam wa Jamia Mosque Eldoret na ndugu zetu wengine kutoka town na chairman wa Jamia Mosque Eldoret na principal wa Abrar High School na wengine, tulitembelea, basi tulifurahishwa sana na kazi ambayo ilifanyika hapa. Na ndio leo tukarudi Eldoret tukawaarifu wenzetu Waislamu ambayo walikuwa hawaijui hii center, lakini na hakika kwa uchache kuna Waislamu 500 leo wanajua kwamba kuna Kongoni Islamic Center, na inshallah watakuja. Wametuletea pesa kidogo tumetumia, wametuletea nguo za kupeana kwa wale watoto mayatima na wazazi na wazee wale ambao wanasimamia hapa, ili na wao wajisikie wako pamoja na sisi. Basi ndugu zetu Waislamu, huu ni mwito kwenu nyinyi. Hapa si pa Yusuf, hapa si pa Abdallah, hapa ni petu sisi, kama hapa leo ilipoonekana.
Na jambo jingine kubwa ni hilo, leo ndugu yetu amesilimu na baadaye Mwenyezi Mungu akamchukua. Hili ni jukumu letu. Inshallah sisi kwa uwezo wetu tutajaribu kwenda kumwokoa, lakini kama kuna mtu ana fikra anaweza kumpa ndugu yetu Ramadhan Kuria ama sisi sote namna gani tuweza kuifanya kazi hii ili huyu Mwenyezi Mungu aliyofariki tuweze kumzika kwa njia ya Kiislamu na aonekane ya kwamba kweli Waislamu wanapenda watu wao, basi tutaifurahi, na hii fikra ikija haraka itakuwa uzuri kwetu. Basi kwa haya mengi, wabillahi wattafiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi kwa majina, mimi ni Mzee Yusuf Shaban, mmoja katika wazee wasimamizi wa kituo hiki. Siku ya leo imekuwa ni siku ya furaha kwetu. Tulikuwa tunafanya hafla ya watoto, maana watoto wetu hawa tunaoishi nao mayatima hawa na wale destitute, japokuwa ni mayatima lakini wana jamaa zao, kuna wana wajomba, wana nyanya, wana mababu. Kwa hivyo tunachukua katika mwaka mzima tunachukua kama wiki mbili hii, tunawapatia nafasi kidogo ya kwenda kujumuika na familia zao, wajuane juane na watu wao kidogo. Kwa hivyo ndio imekuwa shughuli ya hafla hii kufunga madrasa, na tukawa na harambee kidogo ili kuweza kusaidia katika shughuli mbalimbali za ambazo mahitaji mbalimbali ambayo kwamba sehemu hii yetu inahitaji. Naam, sasa ujumbe ambao ni wa tanzia ambao tumeupata huku kuhusiana na mzee wetu mmoja ambao kwamba alisilimu, na ndio wazee sababu ya wao wazee, huyo mzee marehemu na wale wengine, ndio sababu ya Bwana Ramadhani Kuria kujua hapa kwetu. Baada ya kuwasilimisha akawa anawaleta huku ili waje wao wakijifunza wapate dini huku katika senta yetu hii. Tumepata ujumbe kwamba ametuacha, amekufa, na watu wake wamemchukua wamempeleka mochari. Hivi tunavyoongea yuko mochari. Kwa hivyo saa hizi tunafanya mikakati tujaribu tutoke hapa tuende mpaka kule, tuone jamaa zao wanasemaje, kama watatusikiza na waheshimu nia ya ndugu yao aliyokuwa amekamilisha, ameamua kwamba ni Muislamu, basi watupatie tufanye mipango tumzike. Na ikiwa watakuwa wagumu, tunaomba Mwenyezi Mungu afanye wepesi, kwa sababu wajua ni desturi ya watu wetu wa huku, wana desturi zao. Kwanza mtu akishakuwa mtu mzima kama huyu vile amekufa hivyo, utakuta kwamba wanasema huyu amekuwa huku miaka hii yote, itakuwaje wiki moja mbili hivi mnasema amekuwa Muislamu mzike? Lakini sasa tunaomba Mwenyezi Mungu afanye tu wepesi katika nyoyo zao ili waweze kuamini na wafuate yale mwenzao alikuwa ameamua, na waturuhusu tuweze kumzika. Kwa hayo machache, inshallah Mwenyezi Mungu atuweke pamoja na tujalie mambo yetu kuwa mepesi inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, wapendwa watazamaji wa chaneli yetu ya Straight Path, bila shaka mmejisikilia wenyewe mambo ambayo yametukuta, lakini yote tunasema ni khairi. Alhamdulillah ala kuli hal, tunamshukuru Mwenyezi Mungu katika kila hali. Kwa hivyo inshallah tutaandamana sasa na Waislamu wa hapa, baadhi yao akiwemo ni imam na wazee, ili tuweze kutembea kwa yule Muislamu mwenzetu nyumbani kwao, tukakuta familia yake au jamaa zake, inshallah tusikie wanalipi la kusema. Hizi ni changamoto za dawa. Mtu akisilimu hatuwezi kumwacha, iwapo bado pia sisi tuko hai na uwezo upo, inshallah lazima tupambane ili tuweze kuhakikisha kwamba tumemstiri ndugu yetu, tumejua jamaa zake ni kina nani, nao pia tuweze kuwaeleza nini kinachotakiwa kufanyika. Inshallah wakituelewa alhamdulillah, wasipotuelewa pia tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo inshallah tunaendelea na hiyo shughuli, mtaweza kufuatilia unyo kwa unyo, guu kwa guu, inshallah mtaweza kuelewa nini kinachoendelea inshallah. Endeleeni kutegea kwenye chaneli yetu inshallah. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri, amin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina ni Ryan Ramadhan, natoka katika kijiji cha Kongoni. Mi nasoma katika Madrasatul Fathi Islamia Kongoni. Niko faslu thalith na tunasoma vitu mingi, masomo kama vile hadith, Seira, lugha, tauhid, fikhi na mengineo, hata akhlaq.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina ni Hawa Jafar, natoka katika kijiji cha Kongoni. Tumejifunza mambo mengi kuhusu kwa madarasa yetu. Niko katika Fasultan.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu.
Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina naitwa Firdaus Abdallah, nasoma katika Madrasatul Fatih Islamia Kongoni, niko faslu thani. Tunajifunza masomo mengi kama hadith, sira, lugha, tauhid, fiqhi na mengineo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jina langu ni Khadija Rajab. Tunasoma katika madrasa ya Al-Fatih Islamia Kongoni. Niko faslu thalith. Faslu thalith katika madrasa yetu tunasoma takriban masomo 8, na kutoka nikuje kwa hii madrasa nimejifunza mambo mengi sana. Shukran.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jina langu naitwa Asha.
Ongea kwa sauti kidogo tusikie.
Jina langu naitwa Asha.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina naitwa Aisha Rajab, natoka Fafaru, niko Raudha, niko na miaka 11, niko darasa la 5.
Kwa majina naitwa Ikran Abdalla.
Unasoma nini madrasa? Unaenda kwa madrasa? Umesoma nini?
Alif fata a, alif kasra i, alif duma u, a i u, ba fata te ni ban, ba kasra te ni bin, ba duma te ni bun, ban bin bun.
Asante. Nani?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama ismi Abdurrahman Wafula, jina langu ni Abdurrahman Wafula, min madarasa Tilfati Islamia Kongoni, na natoka madrasa Islamia Kongoni, na mimi nafurahi kajili leo ni sherehe yetu, na sukuma kenye tulipanda zimekuwa. Naomba niende niwaoneshe. Ndizi sukuma zenyewe na zimekuwa kubwa sana, na tulikuwa tumeanza kukula kula. Sasa hivi vile tunaenda nyumbani zikikuwa kwa tukirudi tutaendelea kukula inshallah. Na Mwenyezi Mungu atubariki. Avocado ilikuwa imeanza kukua vile tu, nikamwagia mwagia maji. Sasa vile tuli
Endelea.
nini ikakuwa kubwa, tukamwagia mwagia maji, tukaona sasa iko nini inaenda kukufa roho, lakini ilikuwa inaamka. Sasa tunaenda kuweka vijiti, tuweke neti ndio nini isiharibike haribike, kuku isikuje nini gwaruze na nini vitu kenye tulipanda zimekuwa kwa nini matunda hivi, miwa na maembe. Pia manyanya tulipanda, vile walituletea mbegu tukapanda, na hizi sukuma zingine na matunda ilikuwa imekufa, tukadhani imekufa kabisa, ndio ikaanza kuamka kando hivi. Na sio peke yake, hata hiyo napeleka kamiti ya avocado muone vile ilikuwa inaanza.
Na ikanini ikaelekea kukufa. Naam. Bismillahirrahmanirrahim.
Alafu tagusa.
Ndio miti ya avocado na bado ijakufa.
Imekufa hii.
Ijakufa vizuri. Bado ijakufa. Mizizi iko.
Hapo kuna ingine matunda imetoka.
Ndio miti ya avocado ya matunda ilikuwa imekufa na saa hii imetoa.
Naam, sasa hii tumefika kwenye ule mti wa avocado. Bwana Wafula alikuwa anaona haya kunileta hapa. Sasa Wafula, huu mti unaniambia hujakufa vizuri. Kwa hivyo ulikuwa unataka mti ufe. Kuliendaje mti hauna mpaka nani? Hauna matawi, hakuna majani.
Nilikuwa namwagia nini kuku kuja ikicheza chezea hapa.
Nini?
Kuku.
Kwa hivyo kuku alitangulia kula mti wa avocado kabla hujala avocado zenyewe.
Naam.
Na si mngeweka kama waya hivi ama kitambaa kando mpaka mti wenyewe uwe mkubwa.
Tulikuwa tuna nini tunaekaeka kazi ingine. Hii tuku nini tukuiangalia.
Na hata hakuonekani kama kumewekwa maji hapa siku nyingi sana.
Nilikuwa naweka.
Sasa itabidi tununue mti mwingine. Na sio mmoja. Kwani avocado ilikuwa moja tu?
Naam.
Ilikuwa moja tu. Kwa hivyo sasa itabidi inshallah tununue avocado kama zingine kama 10. Kama ngapi?
10. 10.
Alafu muhakikishe mnamwagilia maji vizuri na mtengenezee vizuri kuku wasije wakaharibu. Lakini ni mkirudi sasa hivi si mnaenda kupumzika? Inshallah. Kwa hivyo miti mingine tumeweza kuona kama vile mpapai iko sawa, isipokuwa mti wa avocado, na wewe ndiye responsible na mti wa avocado. Wafula na avocado. Sasa umesikiaje mti umeharibika?
Nasikia vibaya sana. Kajini ilikuwa ikitoka tukule na wenzangu.
Inshallah tutaletea mti mwingine, pande mti ambao utaweza kuwaletea matunda kwa haraka haraka. Jok, ulisema unaitwa nani wewe?
Bashir Ezwan.
Ustadhi, karibu. Maana sasa na wewe pia utuambie ilikuwa kwaje ama mti ulikuwa hujauona huu jinsi ulivyo. Inshallah tuambie pia kulingana na siku ya leo kulikuwa kuna nini, maana hatukuweza kuwaletea Waislamu hafla, haikuweza kurekodiwa kutokana na hitilafu za hapa na pale, lakini hasa hebu tupe akhwali za hapa inshallah.
Alhamdulillah. Ndio. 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 Alhamdulillah rabbil alamin. Inshallah ahwali za hapa ni kana kwamba ni vile zilivyotangulia inshallah, kidogo tumepeana peana na bado tunazidi kupeana inshallah. Ni kwamba ni sehemu ambayo kwamba tunalea watoto ambao kwamba ni yatima inshallah, na leo ilikuwa ni siku yao ya hafla, wamefanya hafla yao mashallah, tukishirikiana na mashuhu yetu pamoja na Sheikh Kuria Ramadhani inshallah, amekuwa naye, tuko naye hapa kwa sababu ya manufaa ya watoto wetu inshallah. Na vile vile ni kwamba macho yote ya Waislamu ambao kwamba wanaangalia watoto katika clips, katika nini inshallah, wao ndio mababa zao, hao ndio mamama zao, hao ndio madada zao inshallah. So chochote ambacho kwamba tutapata kutokamana na hawa watoto tutashukuru kwa sababu ya maendeleo yao inshallah. Na kila mwenye kutoa Mwenyezi Mungu amfungulie na ampatie jaza yake ya dunia na kesho akhera inshallah.
Kuhusiana na marehemu Mzee wetu aliyefariki, unaweza kusema nini, unajua nini kuhusiana na
Ndio. Marehemu aliyefariki ni mojawapo ya kazi kubwa ambazo kwamba Mwenyezi Mungu ametujalia inshallah. Sheikh Kuria na wengine walipokuja inshallah, ni mojawapo ya kazi kubwa walikuwa wamezifanya, na kadari ya Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuna mtu ambaye kwamba anaweza kuepuka inshallah. So ni ndugu yetu na ametuacha na haki yake iko mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. So yuko katika mikono ya watu wake na amechukuliwa amepelekwa katika hospitali ya Cherang'any, wakasema wamwangalie, alafu wakileta ndio tutajua kama tutazika ama wataamua mambo yao inshallah. Ndio vile tunasubiri inshallah.
Shukran, inshallah tutaendelea kuwafahamisha watazamaji wetu nini kinachoendelea inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
So ustadh, ulikuwa unasema tuende huko.
Vizuri, kwa hiyo boma tuende tuone mwenyewe.
Tuone tu.
Huyu namtambua, huyu alikuwa hapa. Endeni hivi, mmefika transformer.
Ngoja kwanza tusalimiane vizuri. Njoo uongee hapa. Unaitwa nani kwanza wewe?
Sitaongea mimi.
Ongea hapa. Wewe ni rafiki yangu mzuri sana, unakosaje kuongea? Unaitwa nani? Sasa umekuwa bubu, umeona kamera umekuwa bubu.
Mimi na direct.
Haya.
Mzee Abdalla, habari leo.
Kwa kina sogea hapa, sogea hapa.
Kuna kile sawa, ongea.
Sogea hapa kidogo. Tufahamiane kidogo. Unaitwa nani?
Naitwa Ekai Sylvester.
Ekai Sylvester. Unamfahamu huyo marehemu?
Marehemu namfahamu kama jirani na namfahamu pia kama nabeba kama ni mzazi wangu. Kwa sababu amenilea kikazi, kimalezi. Amekuwa karibu na mimi pia na amekuwa karibu na mandugu zangu.
Sasa nasikia huko nyumbani mnampeleka mochari na unajua Muislamu atiwekage watu mochari. Hivi wewe unasemaje kuhusiana na swala hilo?
Swala hizo sitaegemeza maneno yote kuhusiana na dini na jamii. Hapo ni dini na jamii ndio itabidi ijadiliane kuhusiana na hiyo swala. Sitaongezea chochote hapo kwa sababu mimi si mwanajamii.
Asante. Ni wapi hiyo nyumba yao? Sawa, kuna watu saizi?
Tuko duniani kulingania dini
Ya Uislamu kwa walo duniani,
tuwafunze mema yaliyo kitabuni, kwenye Qur'ani na sunna za amini. Tuko duniani kulingania dini ya Uislamu kwa walo duniani, tuwafunze mema yaliyo kitabuni, kwenye Qur'ani na sunna za amini. Allah, Allah, Allahu Akbar, Allah, Allah, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
Dini ilokuja kuleta aman, kuwafunza waja wawe na iman.
Dini ilokuja kuleta aman, kuwafunza waja wawe na iman, wapate faulu hapa dunia na akhera pia, wangie pepon na akhera pia, wangie pepon. Allah, Allahu Akbar, Allah, Allah, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Tumwakatusia sote Islam, kweli katwambia tupende salam. Tumwakatusia sote Islam, kweli katwambia tupende salam.
Haki kuinua kwa wote kiram, bila kubagua hilo ni haram, bila kubagua hilo ni haram.
Allah, Allah, Allahu Akbar, Allah, Allah, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Ujumbe wa dini ya Uislamu
Naam, wapenzi watazamaji, saa hizi tumefika kwa kina Bwana Musa ama ukipenda Gilbert. Alikuwa anaitwa Gilbert, lakini baada ya kusilimu akaitwa Musa. Inshallah tuna kikao na jamaa zake hapa inshallah. Inshallah tuweze kusikia ndugu zake wanasemaje kuhusiana na swala nzima la shughuli ya kumzika ndugu yetu. Naam, ni vizuri tujuane. Mimi naitwa Ramadhan na Bwana Musa alikuwa ni rafiki yangu, ni ndugu yangu katika imani, kwa kuwa alikuwa ameshaingia katika dini yetu. Ukishakuwa Muislamu tunasema wewe ni ndugu yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kusikitika pamoja nanyi. Pamoja na hivyo pia ndugu zetu wanaotazama wangetaka kujua nini kilichotokea, na mpaka sasa hivi hatuko naye Bwana Musa. Unaitwa nani labda?
Naitwa Jacob Sirengo. Mimi ni ndugu yake Musa. Kuzaliwa miaka yangu kwa kuzaliwa, tumezaliwa pamoja naye.
Na ulikuwa ushajua kwamba amekuwa Muislamu?
Leo ndio nimejua. Leo ndio napata hiyo habari, lakini sikuwa najua kwamba yeye ni Muislamu. Leo ndio nimejua.
Sawa sawa. Utajishikia mic alafu tueleze jina lako na vile unahusiana na Bwana Musa.
Kwa majina naitwa Sami na yeye ni ndugu yangu, mimi ndio mdogo wao, na alipoaga ndio nilikuja kupata siku hiyo kuwa yeye ni Muislamu, hatujajulishwa. Ndio hata watoto wanatuambia mlimpatia kanzu, kofia na hizo vifaa ya dini yenu. So kwa mgonjwa kwake tulipata tu kwa wakati ambao hatukutarajia, sababu ni ile hakukuwa mgonjwa, ni ile alikuwa mgonjwa siku moja mbili, akicomplain anasikia uchungu kwa mabafu, na usiku hiyo tukaambiwa alitapika, alikuwa anatema damu. Asubuhi akaambiwa alipatiwa painkillers. Asubuhi kutaka kwenda hospitali, akaona apikiwe uji ndio aende hospitali. Kwa hiyo harakati ya watoto kushughulika, kimbia kwenda kumuita daktari, kurudi akapatikana ashaaga. Rafiki yangu.
Tunashukuru kwa maelezo hayo na poleni sana kwa familia, na tunamwomba Mwenyezi Mungu awape nguvu na subra katika wakati huu. Kwa hivyo sisi tumekuja kuungana nanyi katika kumwomboleza ndugu yetu, na ili tuweze kujua vipi tutaweza kumzika, kwa sababu mtu akishasilimu, sisi kama nilivyosema ni ndugu yetu, na Waislamu wanashughulikia kila kitu chake kumzika. Lakini pamoja na hayo tunasikiliza familia, kwa sababu pia ni jamaa yao, ili tuweze kuelewana sisi na nyinyi na muweze kwa sababu mshajua kwamba alikuwa ni Muislamu, tujue sasa kama mtaturuhusu kuanzia hapo kuendelea mbele vile tutaweza kushughulikia mwili wake na kuuzika. Mtatuonyesha labda pahali pa kumzika, pamoja na nyinyi tutashirikiana ili tuweze kumzika. Kawaida sisi Waislamu huwa hatucheleweshi mwili, huwa hatuweki sana mwili unless kuna dharura, lakini kawaida huwa hatuweki mwili. Kwa hivyo sijui mnasemaje, ama tutangoja familia ikae yote alafu mfanye maamuzi, mtatujulisha.
Kwa upande huo ile tumeitana kama familia, na kwa hivi sasa tunaongojea. Ni vile mnatuona saa hizi tuko wachache, tunaongojea the family members. Tunakutana leo jioni, tutawajulisha kabla tukimaliza mkutano, Mtatuachia simu zenu, namba za simu zenu, ndio tuwajulishe tumeamua kivipi kulingana na baada ya kukutana. Kila mtu tutoe, tuwasiliane, tusaidiane, so that baada ya hapo tutaona way forward. So tungeomba tu sisi wote tuwe na subira, at least ndio tuwe na makubaliano moja ili tusindikize ndugu yetu.
Tunashukuru sana kwa hilo, kwa kuwa pia mnaheshimu imani ya ndugu yenu, na Mwenyezi Mungu ataongoza pia na nyinyi katika mambo haya inshallah. Kwa hivyo tutasubiri, na wale ambao wanatazama tutawajulisha nini kilichotokea inshallah.
Kwanza ningependa kutoa pole kwa familia hii ambapo tumempoteza ndugu yetu katika damu, katika ukoo, na upande wetu pia tunasikitika tumempoteza ndugu yetu mgeni katika imani upande wetu, na ni mgeni katika sisi. Lakini pamoja na hayo, Mungu hufanya kazi yake, na anapofanya kazi yake hakuna mkono wa mwanadamu, na anapofanya kazi yake halaumiwi. Kama letu sisi ni kwamba tunatoa shukurani kwa Mungu kwamba amempenda ndugu yetu zaidi, ndio akamchukua. Na kwa vile tuna imani kwamba kuna maisha ya baadaye, tuna hakika kwamba mwenzetu alikuwa amepewa jina gani? Musa, ambapo naona ni muda mfupi sana tangu aingie katika Uislamu, ikiwa zaidi ni mwezi mmoja. Kwa hivyo Mungu amempenda zaidi na akamchukua. Kuna hali ya maisha, mtu anaweza akaishi katika njia tofauti tofauti, lakini mwishowe ndio tunaangalia zaidi. Hata ukiwa unafanya kazi inaangaliwa mwisho. Kwa hivyo sote familia ya ndugu yetu Musa, mimi natoa shukurani kwenu sana pia kwa kuweza kuweka fikra pamoja na sisi na mkakubaliana katika maoni yenu na sisi, na tutakuwa pamoja na nyinyi kama ndugu yetu Ramadhani Kuria alivyosema. Na ikiwa pengine wengine hamtawaona, lakini tutakuwa tunashirikiana. Hivi sasa mimi nazungumza na nyinyi natoka Nairobi, na kuna wengine pia wametoka masafa ambapo tumewawacha huko. Kwa hivyo hii ni kwamba kuna umoja, ni kuonyesha kuna umoja. Kwa hivyo singependa mtie wasiwasi kwamba huyo ndugu yetu amefariki na tutafanyaje au vipi. Sisi tuko, hata ikiwa tutakuwa hapa karibu, tutakuwa tunawasiliana mpaka ili jambo litimie. Kwa hivyo familia ya marehemu Musa, mwenye nyumba amewacha pengine mjane, amewacha watoto, na hawa watoto pia tunawahitajia, na mjane pia tunamhitajia. Ikiwa tutamaliza kazi kwa uzuri, tutakuwa tunabakia na uhusiano tena, kujua follow up mnaendeleaje. Ikiwa kutakuwa na jambo lolote pia tunaweza tukashirikiana kiasi ambacho tunaweza. Kwa hivyo kwa leo tunajua mko na huzuni na ni lazima mtu ahuzunike, lakini upande wa kiimani tuna imani kwamba mahala ambapo ameenda kwa Mungu na mashukio yake itakuwa mahali pazuri. Kwa hivyo tuna imani kwamba alikuwa mtu mzuri katika maisha yake yote, na tunapoangalia boma hapa ni watu wenye utulivu na watu wenye heshima zao, ni watu pia wenye ukarimu. Kwa hivyo tunaambia kwamba poleni, na Mungu awape subira na awape nguvu katika wakati huu mzito. Kwa hivyo tutazidi kuwa tunawasiliana na tunatarajia Mungu atawapatia mwelekeo mzuri na atawapatia subira. Asante.